Mungu awabariki sana. Mtatendewa mpaka mtashangaa. Bwana asifiwe. Tunaendelea na maombi yetu. Na Mungu anaonekana. Sio kama ibada ya jana ilivyokuwa na watu wengi. Mliona? Ni kazi ya maombi. Yaani siku moja tumeomba watu jana usiku niliota ndoto usiku wa kuamkia Jumanne nakuja nakuta watu wengi sana. Kwa hiyo hata Jumamosi watakuwa wengi sana, Jumapili wengi sana. Tunaendelea, sema amen. Unajua tunapotangaza kitu wanaweza kaibuka wawili tu wakasema sisi tunaomba, au wao wawili wakaleta matokeo ya watu wengi. Mungu akitaka kuleta mabadiliko haanzi na wengi, anaanza na mmoja. Sema amen. Alipomtuma Yesu, Yesu alikuwa peke yake, lakini aliukomboa ulimwengu. Dhambi iliingia duniani kwa mtu mmoja ambaye ni nani? Ni Adamu. Sema amen. Mtu mmoja anaweza akaleta matokeo, anaweza akaleta laana, na mtu mmoja anaweza akaleta shida. Sasa nataka nikufundishe kitu kidogo siku ya leo kabla ya kwenda kuingia kwenye maombi, kwa sababu leo pia ilikuwa ni siku ya mafundisho. Basi tupate kujifunza kidogo, then tutaingia kwenye maombi. Tunaendelea na maombi ya kufunga na kuomba. Nataka nikufundishe kidogo nini maana ya kuomba. Tunaweza tukawepo lakini hatujui nini maana ya kuomba na kuna umuhimu gani wa kuomba. Nataka tuanzie hapo, afu kuna vipengele tutakwenda navyo viwili, kisha tutaingia kwenye maombi yetu. Saa 11 na dakika 45 tutakuwa tumemaliza, ili niache muda wa watu kwenda kujiandaa kwa ajili ya kufungua. Bwana asifiwe. Nini maana ya kuomba? Tunapozungumza kuomba lazima kuwepo pande mbili. Kuna muombaji, kuna na muombwaji. Maana yake kuna anayeomba na kuna anayeombwa. Sisi ni waombaji, anayeombwa ni Mungu wetu aliye hai. Kwa hiyo tunapozungumza maana halisi ya kuomba, maana yake kuna tafsiri nyingi sana, lakini tafsiri hii nimeona ni nzuri. Tunasema ni kupeleka hoja zetu mbele za Mungu, kupeleka hoja. Maombi ni hoja. Kuomba ni hoja. Lazima ujenge hoja mbele za Mungu. Utajenga hoja, utamwambia Mungu, naomba uniponye. Mungu, naomba unibariki. Kwa nini Mungu akubariki? Kwa sababu Mungu ukinibariki nitafanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Mungu, naomba uniponye ugonjwa. Kwa nini Mungu akuponye? Mungu ukiniponya nitafanya hivi na hivi na hivi. Lazima tuwe na hoja. Unapokuja mbele za Mungu, njoo umeandaa hoja zako. Maana yake hata mtu wa kawaida kama unaomba kazi, lazima unapokwenda kwa bosi uwe na hoja. Kwa nini unaomba kazi? Una uzoefu gani katika kazi? Unajenga hoja ili upate kueleweka mbele za bosi. Kwa hiyo hata sisi tunapokuja mbele za Mungu, maana yake tunaleta hoja zetu mbele za Mungu. Na ndio maana kabla ya kuanza maombi haya nilikwambia Jumapili kwamba tuwe na maombi, tuwe na maombi matatu, maana yake hoja zetu tatu mbele za Mungu. Zile hoja tutakazozitamka, na hizo hoja Mungu kwa kawaida huwaga anapitia moja baada ya nyingine. Akiona kwamba hiyo inakufaa kwa wakati huo, anaweza kukupatia. Akiona haifai kwa wakati huo, unaendelea kusubiri. Kwa hiyo tunapoleta maombi mbele za Mungu, maana yake tumeleta hoja mbele za Mungu. Sasa kwenye andiko hili ambalo wengi mmelizoea kwenye kitabu cha Mathayo 7:7, Biblia inasema, tutasoma 7 na kuendelea mpaka mstari wa 9. Na mpaka mstari wa 11. Biblia inasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila ambaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Hili andiko wengi wanalisoma lakini hawajawahi kujua uzito wa hili andiko. Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Manake asiyeomba kama uombi haupewi, asiyetafuta aone, asiyebisha afunguliwe. Twende kwenye mfano wa kawaida. Njaa anakuja kwako, au mtu ana shida na pesa, au twende kwenye mfano mtu yuko mlangoni pako, uko ndani umefunga, mtu asipogonga utajua kuna mtu pale? Haiwezekani ukajua kama kuna mtu. Kwa hiyo akishagonga utajua kabisa kuna mtu anahitaji kufunguliwa. Sasa maana yake mtu anayeishi bila kuomba ni mtu anayekosa vitu kutoka kwa Mungu. Ukiishi bila kuomba, maana yake wewe ni mtu wa kukosa. Ukitaka upate vitu mbele za Mungu, lazima ujifunze kuomba. Na ndio maana kila siku nawaeleza ya kwamba maombi sio tukio, maombi ni maisha. Ukifanya maombi kuwa sehemu ya maisha yako, maana yake unatengeneza ushindi kwenye maisha yako. Sema amen. Kila siku tuna mahitaji. Asiyemhitaji Mungu kwenye uzima atamhitaji Mungu kwenye uchumi. Asiyemhitaji Mungu kwenye uchumi, kuna sehemu tu kila mtu anamhitaji Mungu. Hata aliye tajiri anamhitaji Mungu. Kwa maana hiyo basi, lazima tujifunze kuomba. Kama uombi unakosa, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Biblia inaendelea kusema, kwa maana kila ombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanaye akimwomba mkate atampa jiwe, au akiomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yangu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao? Bwana asifiwe. Sasa jiulize swali, kwa nini ukiomba upate? Jiulize. Biblia inasema maana kila ambaye atapewa atapata. Kile tunaomba tupate. Ili sitafundisha leo. Nitataka wakati tunapoendelea, kwa sababu tuko kwenye maombi, nitakufundisha vitu vingi vinavyohusiana na maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi tunatamani kuwa waombaji? Yaani ukianza kuomba mpaka mtaa unajua fulani anaomba. Kuna mama mmoja zamani hizo nasema anafanya huduma sehemu moja Yombo Makangalawe. Mama anaitwa Mama Alpha. Ila wamuiti Mama Alpha, wanamuita Mama Maombi. Kwa nini? Anaomba, anamjua, anaomba. Na yule mama kila kitu ukimwambia na shida yake, akisema ngoja nipeleke mbele za Mungu, akija anakupa majibu. Kwa sababu majibu ya maswali yetu tulionayo yako kwenye maombi. Shida tulizonazo zinatatuliwa kwenye maombi. Majibu yote unayoyataka yapo kwenye maombi. Na ndio maana eneo la maombi ni gumu. Shetani analeta uzito. Kwa nini? Kwa sababu akikuruhusu kama muombaji, maana yake umefunguka, hutateseka tena. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana kuna watu wanampenda Yesu ila nguvu ya maombi hawana. Mtu wa Mungu, shetani achukue vyote ila akuachie nguvu ya maombi. Kwa sababu nguvu ya maombi ndio inafufua kila kitu. Maombi ndio yanajenga imani. Maombi ndio yanaleta upendo kwa Mungu. Maombi yanakusogeza karibu na Mungu, yanakuweka mbali na dhambi. Maombi yanakupa ulinzi. Maombi ndio kila kitu. Watu wote walioshinda kwenye Biblia walikuwa ni wana maombi, waliomba sana. Bwana asifiwe. Shetani anaweza akakuacha katika yote, ila si katika swala la maombi. Hata wewe ni shahidi, hata wewe ni shahidi unayenisikia. Wangapi leo umeomba? Wangapi umeomba nyumbani? Pagumu sana. Wengine ukianza kuomba miayo, kichwa kizito leo, usingizi. Kwa nini shetani yupo? Yaani shetani hakuna kitu anacho.
Ukiangalia makanisani kama maombi. Kishaona amejifunga kuomba, shetani yupo na anachukia sana mtu wa maombi. Hauwezi kuwa mtu wa maombi, mtu wa Mungu, shetani akakaa kwenye maisha yako, ni ngumu. Anaweza akakujaribu lakini hata kushinda. Sema amen. Sema amen. Mbona mseme amen au njaa zimekaba? Hey. Nataka tukimaliza au tukienda kidogo tutapiga tatu kavu humu kanisani. Hizo tatu kavu watakaofunga na wafungia kabisa. Nafunga kule, nafunga kule, nafunga hapo. Hakuna kutoka mtu. Unaweza kushangaa umetoka umeenda dukani pale, umepiga soda afu unarudi unaruka ruka. Tunasema mwenzetu njaa haijamuuma. Kumbe tayari ameshakula biskuti. Kwa hiyo siku hiyo tutafunga milango, tutafunga milango. Nitafunga huko afu naingia ofisini kule. Mimi nakuja nafungua tunaomba. Ah, mimi nimeshikwa haja ndogo, twende. Subiri pale. Miaka fulani tulikuwa tunafunga, tulifunga siku tatu kwa mwaka 2015 huko huko Yombo. Katibu wa kanisa alikuwa anaitwa Habakuki. Sasa siku ya pili ukiwa umefunga tatu kavu ni mbaya sana. Wangapi mshawahi kufunga tatu kavu? Mungu awabariki. Mambo yao hujawahi. Tutapiga tatu kavu. Yaani hata kucheka unashindwa, tunabaki tu kutabasamu hapana. Yaani huwezi kucheka. Mimi nishafungaga siku 4 kavu. Niliotoka watu wakasema wewe una ukimwi. Ilikuwa nimeisha. Sasa wakati tunafunga siku tatu, katibu wa kanisa anaitwa Habakuki, alikuwa anakaa pale pale kanisani. Ile kanisa alikuwa ndani, walikuwa wamekodi ndani ya gate fulani, kuna vyumba, anakaa yeye na mke wake, alafu ndio wameweka hema. Sasa siku ya pili mimi nikaona mwenzangu alikuwa anaomba tena, anaruka, anazunguka ukumbi mzima kwa jina la Yesu. Sisi tunaongea tu taratibu, nguvu hatuna. Sasa siku hiyo nilikuwa nimetoka mbele, nimefikia kwa mchungaji mmoja alishafariki, anaitwa Mkinanki, alishafariki mzee. Nikawa nimekaa kama saa 6, nikasema wacha niwahi kanisani. Leo siendi saa 9, wacha niwahi kanisani hata kama ni kulala nilale kanisani. Nimeenda pale nikakuta mlango gate limeegeshwa, nikasukuma nikaingia. Nafika pale sebuleni kwake nakuta ameweka ugali mkubwa pamoja na dagaa wale. Mnaita dagaa nini wale? Dagaa mchele wale wazuri sana. Yuko anapiga ugali. Aliponiona alishtuka sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa bwana mimi nasema ukifanya sababu ukiwa kwenye tatu kama hufanyi kazi. Tunamlilia Mungu, sema amen. Tunafunga, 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 mimi naingia huko ofisini. Ndio akiwa na shida nagonga, nakuja nafungua au naweka mlinzi sasa hivi anaenda na ninyi anawaangalia. Mwingine tulishamkutaga anakula biskuti barabarani, tulikuwa Gongo la Mboto hapo Moshba. Kuna askofu mmoja anaitwa Wambura. Tunafunga, dada mmoja anaimba sana anaitwa Skola. Alipotoka tu nikasema wacha na mimi nikanunue vocha, namkuta yuko anakula biskuti na soda. Bwana asifiwe. Sasa tukitaka tuwe washindi kwenye maisha yetu, lazima tujifunze kuomba. Na Yesu alisema mengine hayawezekani mpaka kwa kufunga na kufanyaje? Na kuomba. Kuomba, kufunga ni hatua ya mwisho au ni kiwango cha juu cha kumlazimisha Mungu afanye mambo, cha kumtaka, cha kumshawishi Mungu akutendee. Na ndio maana nikasema huwezi ukalingana na mtu ambaye hajafunga, huwezi kulingana. Maana Biblia inasema Mungu hana upendeleo. Katika kila taifa anayemtafuta atamuona. Kwa hiyo lazima tusitembee kama wengine. Sema amen. Bwana asifiwe. Miaka yote kama umetembea hivyo, tunatakiwa tutembee tofauti kwa sababu tunahitaji matokeo tofauti. Ukitaka vitu vya tofauti lazima utembee tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa namsikia mhubiri mmoja wa Kenya. Ana watu wengi sana sana. Ila huduma yake ilianza vibaya sana. Alikuwa ni mwinjilisti anayetembea kwa baiskeli. Sasa watu wanamuita Freemason, ila akawa anasema nisikilizeni vizuri. Anasema inakaa wiki hajaiona familia yake, wiki nzima.
Hata mke wake hajamuona, wanakutana tu ibadani, hey, baba fulani za uzima nzuri, jamaa yupo kwenye maombi usiku kucha analala kanisani madhabahu. Sasa huyu atafanana na mchungaji ambaye analala kuanzia saa 2 mpaka saa 12? Hawezi kufanana. Lazima watu watakuja, watu watapona. Maana nguvu ya Mungu inatafutwa. Unapoona vitu vinatendeka, vitendeki tu, vinasababishwa kutendeka. Hello. Bwana asifiwe. Kwa hiyo watu wanazidi kumsema, huyu bwana Freemason nzuri. No, anakula gharama. Ukitaka kitu chochote kizuri lazima ule gharama. Bwana asifiwe. Muhimu sana ukala gharama. Unataka maisha mazuri, unahitaji gharama mbele za Mungu. Gharama ni maombi, gharama ni kuwa na bidii kwa Mungu, gharama ni kujua namna ya kumtoa. Gharama, ukila gharama, Mungu yuko wazi kabisa na anaweza kufanya. Na ndio maana tutatofautiana, hatutafanana hata siku moja. Waumini hawatafanana, wachungaji hawatafanana. Kwa nini? Kila mtu ana namna ambavyo anamtafuta Mungu. Bwana asifiwe sana. Huwezi kumlinganisha mtu anayelala kichakani anaomba au kumlinganisha na mtu ambaye analalia kitanda. Haiwezekani. Mungu hana upendeleo, Biblia inasema. Kwa hiyo lazima watu wa Mungu tujifunze kumtafuta Mungu. Tukimtafuta Mungu lazima tutamuona. Lakini kitabu cha Luka Mtakatifu sura 18. Tamaliza na hilo andiko twende kwenye maombi. Luka 18 mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Mwambie mwenzako, imekupasa kumwomba Mungu siku zote wala usikate tamaa. Imetupasa kumwomba Mungu siku zote. Siku zote za nini? Za uhai wako. Ndio maana kuna makanisa wachungaji wakishafika wakati fulani wanastaafu, si ndio hivyo? Ila hakuna kustaafu mbele za Mungu. Moses Kulola alihubiri mpaka siku ya mwisho. Alihubiri mpaka anamshikilia na nguvu. Yaani nguvu za mwili zimeisha. Lakini alipokuwa akisema yo, mapepo yanalipuka. Akiwa ni mzee wanamshikilia. Huyu yuko huku, yuko huku, mwingine yuko nyuma, lakini anahubiri. Alishindwa kuhubiri wiki moja wakati Mungu anamchukua. Wiki moja siku 4 ndio alilazwa hapo Masaki sijui sasa akafariki. Sasa hata sisi tunatakiwa tumuombe Mungu siku zote wala tusikate tamaa. Yesu anasema, akasema palikuwa na mtu kadhi katika mji fulani amchi Mungu wala hajali watu. Kadhi maana yake ni hakimu. Ukisoma Kiswahili cha kisasa utajua ni hakimu. Ukiona sema inaandikwa kadhi maana yake ni hakimu. Alikuwa mchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki na adui yangu. Naye kwa muda alikataa, alafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa si mchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa ya daima. Bwana akasema, mstari wa 6, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Huyu jamaa mchi Mungu wala hajali watu. Lakini mwanamke kila siku anamwendea, nisaidie, najua unaweza ukanisaidia, nisaidie. Yule jamaa ikafika, mimi nitampa ili asirudi tena kunisumbua. Yesu anasema, je, wale wanaomwendea Yesu wanaoana? Nikakwambia tunapoanza hapa maombi tumewasha moto, usizimike hata nyumbani kwako. Usije, yaani ukifika, kuna watu wakiwa nyumbani mnara wa maombi umekatika, network hazisomi. Ila akija kanisani ndio zinashika kidogo. Sasa kama kweli unahitaji Mungu akutendee, lazima usiku na mchana. Unapokuwa kanisani, nguvu ya maombi ipo. Unapokuwa nyumbani, nguvu ya maombi ipo. Utakaposafiri popote, nguvu ya maombi ipo. Kwa sababu bila maombi hatutashinda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na hapa kila mwezi tutakuwa na mfungo walau wa siku 5 kila mwezi. Achana na haya marefu. Tukimaliza hivi, lakini kila mwezi hautapita, lazima tuwe na mfungo Jumatano mpaka Jumapili, Jumatano mpaka Jumapili, ili tushinde, Mungu atutoe kwenye shida. Sema amen.
Najua tuna shida nyingi. Nani ambaye ana shida hapa anyoshe mkono? Eti. Kuna mtu ana tatizo lolote? Kila mtu ana shida zake. Mwingine mgonjwa, mwingine hana hela, mwingine anatafuta kazi, mwingine hivyo, mwingine, kila mtu ana shida. Sasa shida hizi hazitaondoka kipepesi. Lazima tujifunze kumtafuta Mungu. Tazama makanisa yote yanayomtafuta Mungu yalivyo. Yote angalia. Nenda kwa mchungaji Katunzi. Mimi namfahamu toka akiwa Sabasaba. Anafunga mpaka siku 120. Hiyo imani mimi ndio nilitolea pale kwenda kufunga siku 120 mpaka 180. Nilitolea pale kwake. Nilijiuliza watu wanafunga siku 120. Tena ukifika jioni unakuta watu wamepaki magari wamejaa wako hivi. Yaani yeye kila siku ni ibada. Akishatangaza maombi ya siku 60, 90, 120, kila siku ni ibada. Lakini angalia sasa hivi. Amejenga kanisa kubwa la kuchukua watu 5,000. Ambapo vifaa vyake vyote aliagiza kutoka Israeli, kutoka wapi huko nje. Amejenga kwa material nzuri sana. Lakini nilichogundua sio kwamba mambo yanakuja tu, yanahitaji gharama. Sema amen. Halo. Unataka hela, ile hela itapatikana kivyepesi, unahitaji gharama ya maombi. Nilikuwa nasema hivi, Mungu alinifundisha kitu. Pesa, yani dunia hii Dar es Salaam hii ina pesa nyingi sana, nyingi sana, lakini huwezi kuipata bila nguvu. Sawa? Lazima uisababishe mpaka ikufuate. Unaisababishaje? Kwenye maombi. Simama kwa miguu yetu. Kabla ya kwenda kwenye maombi ambayo tunakuwa tunaombea, maana hayo maombi tutaiombea kila siku, lakini tofauti na hayo maombi au kutembea tembea kivyovyote, la msingi usikae kimya tu, sema neno mbele za Bwana aliye hai. Raba katara baba baba rimasaka yandana mama shendere babo rikara baba baba sandara baba. Baba, tunakushukuru kwa tukuza kwa ajili ya siku ya tatu. Baba, umetusaidia Bwana, umetuokoa Bwana, umetupigania katika jina la Yesu. Tunakutukuza Bwana kwa ajili ya utukufu wako. Baba, ninakushukuru kwa damu yako takatifu. Wewe ni Mungu unayestahili, wewe ni Mungu unayeweza, wewe ni Mungu Bwana, kwa ajili ya siku ya tatu ambayo Bwana umetusaidia tena. Bwana Yesu umetusaidia tena. Hii ni siku njema tena ambayo Bwana ni mwako katika jina la Yesu. Tunakushukuru Mfalme, tunakushukuru kimbilio, tunakushukuru Bwana Yesu, tunakushukuru kimbilio tu kwa kufunga Bwana na kuomba Mfalme. Ninakutukuza Bwana Yesu, ninakutukuza Mfalme. Tazama Bwana, ninaalika damu yako, ninaalika uwezo wako, ninaalika nguvu zako, ninaalika utukufu wako katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Yesu Bwana, Yesu katusaidie kwenye maombi tunayokwenda kuomba Bwana. Tunaomba msaada, tunaomba msaada, tunaomba msaada. Roho Mtakatifu tuwezeshe, maana peke yetu hatutaweza. Tunaomba tusaidie tunapoanza Bwana. Jina la Yesu ninaomba mkono wako wenye nguvu, mkono wako wenye uwezo, mkono wako wenye ushindi, mkono wako wenye mamlaka, ukawe pamoja nasi, ukawatie nguvu kila mmoja wetu Bwana aliyeko mahali hapa, ukampe nguvu Bwana jioni ya leo, ukajidhihirishe kwa namna pekee katika jina la Yesu. Nenda mbele za Bwana, nenda uondoe, kemea kila roho zinazoinuka, roho za giza zinazotaka kuharibu kazi ya Bwana, zinazokwamisha kazi ya Bwana. Haribu hizo roho. Baba, kwenye madhabahu yako jioni ya leo Mfalme, ninaita nguvu yako, ninaita uwezo wako kwa jina la Yesu. Ndoa kila roho zozote, roho za zinazotembea, roho za maneno, ninazifuta kwa jina la Yesu, hazitasimama kwa damu ya Yesu. Ninazikataa hizo roho Bwana, ninaharibu Bwana Yesu kila mitandao yote, kila mitandao yote, mitandao ya kuzimu, mitandao ya giza, mitandao ninaisambaratisha kwa damu ya Yesu. Kila vikao vyote, vikao vya giza, vikao vya uharibifu, vikao vya kichawi, vikao vya kipepo vinavyofanyika Bwana ili kuharibu, ninavisambaratisha, ninavisambaratisha kila vikao vyote. Safi, sambaratisha hivyo vikao, kila kikao kinachofanyika kinyume na mapenzi ya kao, kinacho kinyume na mapenzi ya Bwana kinaharibiwa leo.
Kinaharibiwa leo, kinaharibiwa leo, leo. Vikao vya kuzimu, vikao vya kipepo, kila vikao na vinyamazisha kimya, na vinyamazisha kimya. Kila nguvu za giza kwenye kazi ya Bwana, wanaoingia kwa siri wanasambaratishwa, wanaharibiwa leo. Rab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 a. Wanaharibiwa, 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 wanaharibiwa. Bwana Yesu, ninaondoa kila uharibifu ndani ya huduma hii, ninaondoa kila uharibifu, uharibifu hautafanikiwa. Ninaukataa huo uharibifu, ninausambaratisha huo uharibifu. Orabakata, orabababo, oriabababa. Kila mbegu mbaya iliyopandwa Bwana, naondosha hiyo roho, naondosha hiyo roho, naondosha hiyo roho, naondosha hiyo roho kwa jina la Yesu. Uharibifu wote hauna mamlaka, hauna mamlaka, hauna mamlaka kwa jina la kinyume Bwana na mapenzi yako hawatafanikiwa. Na kama kibilisi, makuhani wa kichawi hawatasimama mbele za Bwana. Ninawaondoa, ninawaondoa, ninawaondoa. Omba mbele za Bwana, omba mbele za Bwana, omba mbele za Bwana. Rima katara mama mama mama, rima mama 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 mama, rima mama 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 mama, rima mama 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 mama, raba katara baba, raba katara baba, raba katara. Toka kwa jina la Yesu. Kila nguvu zote, kila nguvu zote zinazoinuka Bwana kinyume na mapenzi ya Yesu, nasambaratisha kwa jina la Yesu. Omba kwa Bwana, omba kwa Bwana. Roho ya uzembe itoke, roho ya uzito, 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 uzito wa Yesu, uzito, uzito, utoke, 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 huo uzito na ukemea, huo uzito na uondoa, huo uzito toka kwa jina la Yesu. Roho za uzito, roho za uzito, roho za uzito, ninazikataa, ninazikataa roho za uzito ziondolewe, hizo roho za uzito zisambaratishwe, hizo roho za uzito zikaondosha, ninaziondosha, ninaziondosha, ninaziondosha hizo roho za uzito, hizo roho za uzito. Omba, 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 roho za uzito, roho za uzito, roho za uzito zinaondolewa, zinaondolewa, zinaondolewa kwa jina la Yesu. Rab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 a. Enda mbele za Bwana, ita uamsho, omba uamsho, omba uamsho.
Kwenye mioyo yetu jioni leo tunatoa maombi jioni leo, jioni leo katika maombi haya tunahitaji uamsho wa mioyo yetu, uamsho wa huduma zetu, uamsho la kweli. Jioni leo tunahitaji huo uamsho wa kweli kwenye maombi haya, tunahitaji uamsho wako Bwana, tunahitaji uamsho wako Bwana, tunahitaji ukatusaidie kwenye ndoa yetu, ukatupe kiu ya maombi.
Wa uponyaji.
Nena mbele za Bwana, mwambie Mungu tusaidie, tumiliki mahali hapa, tumiliki mahali hapa, ardhi iwe ya kwetu. Omba mbele za Bwana, omba mbele za Bwana. Rika baba baba baba, omba, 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 omba.
Wa kumiliki mahali hapa, tunatamka kwa mamlaka inasema ya kwamba mahali ambapo tutakapokanyaga patakuwa. Tunatamka kumiliki, mahali hapa tunatamka kumiliki kwa mamlaka ya jina la Yesu, maana neno lako litakuwa kwetu, nasi tunatamka wa Yesu kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Tunamiliki, tunamiliki maisha, tunamiliki Baba, hata uko nyumbani mwako, hata uko wapi, lazima tumiliki Baba, kwenye pwani, kwenye mahali ulikaa, hata kwenye wilaya, kwa jina la Yesu. Baba ninasema Bwana Yesu, kila vizuizi kwenye eneo hili vinaondolewa kwa damu ya Yesu, vinatoka, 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 vinatoka kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Your power, your power, right now, right now. Roho wa Mungu, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, tembea Bwana juu ya eneo hili, tembea Bwana juu ya kazi, tembea Bwana juu ya huduma hii, kwa jina la Yesu. Chukua maombi yako matatu. Chukua maombi yako matatu. Chukua maombi yako matatu. Anza kutamka moja baada ya lingine. Anza kutamka moja baada ya lingine. Tamka, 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 tamka.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, ukimwambia Bwana tu juu ya maombi haya matatu ambayo tukapata kibali, juu ya maombi haya matatu ambayo yana uzito, neno lako Bwana yana nguvu. Yesu, ukatusaidie, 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 ukatusaidie katika maombi haya jioni ya leo, ukatusaidie Mfalme wa amani, utusaidie katika maombi haya, ukatutendee, ukatutendee. Endelea kutamka, endelea kutamka, tamka, tamka. Ambacho Yesu tunataka kuamini juu ya maombi haya. Tamka, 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 maana
Omba maongezeko, omba roho ya maongezeko, mafuriko, watu waongezeke, watu waongezeke.
Anatembea.
Mwaka huu tunataka watu wa 250 mahali hapa. Nenda mbele za Bwana na kuita watu kutoka kila sehemu. Ita watu kutoka magharibi, ita watu kutoka mashariki, ita watu kutoka kusini, ita watu kutoka kaskazini, ita wanawake, ita wanaume, ita mabinti, ita vijana, ita watoto. Omba, omba, omba kwa jina la Yesu.
Ongezeko, ongezeko kwenye kanisa lako, kwenye kanisa lako, kusini, kusini, kusini. Yesu, huyo roho wa maongezeko kwenye kanisa, kwenye kanisa, akalete watu, akalete watu Bwana, wakalete Yesu, Yesu, huyo roho wa ongezeko, huyo roho wa ongezeko anapita mashariki, magharibi, kaskazini. Ninasema kwamba mavuno ni mengi, lakini kazini kwake watendakazi ni wachache. Tuko ongezeko jioni ya leo, tukihitaji roho ya maongezeko, roho ya maongezeko, roho ya maongezeko, roho ya maongezeko kwenye kanisa. Ziko roho ambazo zinapotelea dhambini, ziko roho ambazo zinapotelea dhambini. Twende mbele za Bwana kwa imani, tumwambie Yesu, kamata wakaje kanisani, wakaokoke, wakafunguliwe. Ongezeko, roho wa maongezeko, roho wa maongezeko magharibi. Ewe shetani, ewe shetani uliyekamata watu wasifunguliwe, kwenye mlima huu wa Zabuloni tunatangaza ya Yesu kwa mamlaka ya jina la Yesu, watu wakaongezeke, wakaongezeke, wakaongezeke. Mwambie Yesu, mwambie Yesu, alete watendaji, watendaji, watendaji kwenye kanisa, kwenye kanisa, kwenye kanisa. Hiyo roho,
Omba kwa jina,
hiyo roho anayetawanya, huyo roho anayetawanya, tunamkataa, tunamkataa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Huyo roho anayetawanya waumini, anayetawanya mahali hapa, tunampiga vita, tunampiga vita, tunampiga vita, tunampiga vita, tunampiga vita. Tunahitaji roho ya maongezeko, watu wakaongezeke, watu wakaongezeke kwenye kanisa hili. Tunapiga kama Yesu, huko kazini utakwenda kuwakamata watu wote mahali hapa wakaokoke, wanaopotelea dhambini wakaokoke mahali hapa. Iko neema ya Bwana, iko neema ya Bwana, iko neema ya Bwana inakwenda kamata watu, kamata watu. Hiyo roho inakamata watu wanaokoka, wanaokoka katika mlima huu wa Zabuloni. Tutatangaza hiyo mamlaka ya jina la Yesu ya wokovu katika mlima huu, mamlaka ya uponyaji, mamlaka ya wokovu. Yesu, Yesu, roho maongezeko, roho maongezeko.
kwa jina la Yesu. Omba miujiza, Bwana atende miujiza, watu waokolewe, watu waponywe. Kila anayeingia mahali hapa akiwa na mzigo, amefungwa na adui, Bwana aonekane. Ita nguvu ya miujiza, viwete watembee, viziwi wasikie, vipofu waone. Omba kwa jina la Yesu. Rababababababa. Rababababababa. Rakababababa. Baba, naomba kwa jina la Yesu.
Wanaosema mtakatifu, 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 ni wewe ustahilie, ni wewe ustahilie. Tunashuka tukiungana pamoja na wazee 24 na wenye uhai wanne walioko mbinguni. Tunahitaji Yesu ukatuguse kupitia maombi.
Baba, kwa jina la Yesu, wewe ni Mungu wetu na Baba wetu. Tumeacha chai, tumeacha chakula, tumeacha chochote. Watoto wako wako mbele zako, wamebeba maombi yao matatu, wamebeba na sadaka zao. Ninaombea kila mmoja Bwana, aliye na milango imefungwa ikafunguke, aliyefungwa akafunguliwe, anayetaka uone utukufu wako Bwana akauone. Kuanzia sasa Bwana, ninaachilia mkono wako, ninaachilia mkono wako, ninaachilia mkono wako, ninaachilia mkono wako, mkono wako wenye nguvu, Mkono wako wenye nguvu, mkono wako wenye nguvu, kwa jina la Yesu, pokea ushindi, pokea neema, pokea neema, pokea baraka. Yesu akuguse, Yesu aguse maombi yako, maombi ya siku tatu. Yesu ayaguse, Yesu ayaguse, Yesu ayaguse, Yesu ayaguse, Yesu akuguse, akuguse kwa jina la Yesu, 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 akuguse Yesu, akuguse Yesu, akuguse Yesu, akuguse Yesu, akuguse Yesu, aguse maisha yako, aguse maisha yako. The mighty name of Jesus. Yesu akufungue, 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 Yesu akuonekanie kwenye maisha yako yote, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Yesu akuonekanie, Yesu akuonekanie, Yesu akuonekanie, Yesu akuonekanie kwa jina la Yesu aliye hai. Anza kumshukuru Mungu hapo ulipo. Shukuru Mungu kwa ajili ya siku ya tatu. Mshukuru Mungu, shukuru kwa jina la Yesu na kushukuru Mfalme. Shukuru Bwana kwa dakika moja.
Asante Yesu, asante Yesu kwa ajili ya maombi haya ya siku ya tatu. Yesu umekuwa pamoja nasi, tunahitaji Yesu ukazidi kutusaidia hata kwa siku ambazo zinazoendelea. Yesu katusaidie, tunasema asante, sifa na heshima na utukufu tunakurudishia wewe Yesu ambaye umezitanda mbingu kama hema. Kwa uweza wako, kwa uweza wako tunakuja mbele zako kwa kuzileta shukurani zetu.
Asante Yesu, asante Mfalme, asante Mungu kwa ajili ya neema yako Bwana.
Ikatusaidia katika maombi haya, hiyo neema yako itusaidie, hiyo neema yako.
Bwana kutuongoza katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Nyosha mikono yako juu. Baba, asante kwa ajili ya siku ya tatu, naiweka wakfu siku ya nne ya kesho. Bwana Yesu, kwa nia moja tukaendelee. Tukutane tena mahali hapa saa 11 kamili kesho. Pokea baraka na neema kwa jina la Yesu aliye hai. Amen.